Shane Shemerai Baba, Shemerai Baba, Shemerai Baba.
Sasa jamani, mimi nawapa kilo moja.
Umati wote huu.
Sasa na sisi
Umati wote huu.
Kwani ni mje wote?
angalia sisi tulivyo. Tuna mizigo, tuna thamani ya zaidi ya milioni 3.
Mngekuja wachache. Anasema mngekuja wachache.
Mlamu baba yako alizaa watoto wengi.
Aya, naomba kina Rwakarehe, hebu naomba tumalize zoezi hili. Lete kikapu kimoja. Tunaomba kikapu kimoja. Ehe, wajomba, mashangazi, dada, tumsaidie baba mwenye ukoo wake huyu aliyezaa watoto wengi. Leteni kikapu, leteni kikapu, lete kikapu.
Kama nyie wajanja na si wajanja. Lakini kwa sababu mcheze kwanza.
Sasa ehe, hebu lete kikapu hicho.
Kikapu ndio hiki hapa.
Sasa mzigo huu unaotolewa huu ni kwa ajili ya kupokea zawadi zote hizi. Ngoja, tunakuja kwa awamu, tunakuja kwa awamu. Baada ya pale tunawachangisha wote hao, wanawachangia kwa ajili ya kucheza ngoma.
MC aweke za kupokea hapa.
Ya kwanza ni kupokea.
Aweke kabisa.
Haya, kwa ajili ya kupokea.
Mpaka tuone umetosha.
Kwa ajili ya kupokea. DJ tupeleke tafadhali. Kwa ajili ya kupokea mzigo. Kina Rwakarehe jamani, hali ni gumu.
Hali ni ngumu, naomba mwenye buku, mwenye 2000, 1000, hebu tuwatoe wajukuu. Wajukuu endelee kucheza sasa. Ehe. Tafadhali, tafadhali mzigo uongezeke. Kina Rwakare. Daktari. Ehe. Asante sana. Lete, lete, lete. Asante mama profesa. Asante sana profesa wa mahesabu. Profesa Kweyamba. Ehe. Wakala za mpo. Wakala za jaza ili kapu kwa ajili ya wajukuu. Wajukuu cheza sasa. Wakala za mko wapi? Ehe, namna hiyo. Asante sana. Wakala za weka jaza hili. Jaza, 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 jaza. Jaza. Ile kule, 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 kule. Safi kabisa. Pale. Pale. Kama limejaa nirudishieni, lisije likapotea moja kwa moja.
Kule kule wakikamilisha
Haya, nana. Wakaraza, 1,000,000 anaweka huyo. Wakaraza, piga makofi na vigelegele kwa wakaraza. Ehe. Sasa wajukuu wako tayari kupokelewa. Wajukuu wako tayari kupokelewa.
Kama kweli tuko tayari. Kama kweli tunapokelewa au inakuwaje?
Mcheze sasa wajukuu. Mbona mchezi sasa?
Wanaondoka, hamtaki kuwapokea.
Haya wajukuu, rudi, rudi, rudi wajukuu. Rudini, rudini. Rudini. Msiondoke. Msiondoke, atawalaani huyu mzee.
Tupokee muone kama azimo sasa.
Naomba mishumaa iangaliwe vile vile.
Hizo mlizitupa, sisi tumeokota. Nyie mmetupa. Nyie mmetupa, sisi tumeokota.
Dr. Irani, njoo, njoo, njoo. Haya, mchezo unamalizwa sasa. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Safi kabisa. Safi, safi. Wajukuu piga kelele. Haya, ngoja kwanza. DJ ngoja kwanza. DJ. Haya, ngoja, ngoja. Haya, lete. Lete daktari. Tunaongezea hii. We mama una damu ya Kichaga. Haya, wajukuu. Mambo.
Haya, naomba 10,000 dokta. Haya. Ndo mambo yameisha. Haya, hii hapa. Hii hapa tu. Wape, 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 wapatie, wapatie. Haya, piga makofi na vigeregere sasa. Haya, sasa baba wapokee, baba wapokee, wapokeeni, wapokee mizigo tafadhali. Wakala kina Rwakarehe kwa niaba ya mama ya baba mdogo tupokee. DJ tupeleke, DJ tupeleke, DJ. Namna hiyo. Tupokee tafadhali, pokeeni, pokeeni, pokeeni. Rwakarehe family, pokea hiyo mizigo tafadhali, pokeeni zawadi za wajukuu. Wako tayari kukabidhi sasa. Safi kabisa. Ehe. Namna hiyo. Yes. Cheza sasa wajukuu, mbona mcheze sasa wakati mnakuja kukabidhi zawadi hizo? Wanaadhimisha maisha ya uchapakazi, maisha ya upendo, maisha ya urafiki ambaye ameishi babu yetu na rafiki yetu na kipenzi chetu. Ehe, wekeni hapo basi hizo zawadi zote. Asante sana wajukuu. Asante sana. Naomba mishumaa iandaliwe sasa. Zoezi la kuwasha mishumaa litaongozwa na mama na bibi.
Tunaomba viti viwili kwa ajili ya mzee Andrew na mzee na Bi Christina wakae hapo. Wageni wenyeji wetu tunaomba.
DJ, tunazo dakika kama 2-3 hivi wajukuu waweze kuhitimisha jambo lao. Wanamwomba mzee Andrew yuko pale na mama Ma Christina yuko pale. Wajukuu karibu.
Tunaomba viti.
Wajukuu, sasa tunapotaja mzee Andrew na Ma Christina mnanyosha mikono namna hii, mnawasalimia.
Tunaomba viti wakae. Tunaomba viti wakae.
Ya, tunaomba wazee wetu wapate kukaa.
Samahani.
Tunaomba wajukuu waache watasimama, ila wazee wetu lazima wapate sehemu ya kukaa. Watoto wanyanyuke ili wazazi wakae. Watoto waamke alafu wazazi wakae.
Watoto amka, wazazi wakae.
Wakati watoto wananyanyuka na wazazi wakae, ya, tunaomba watoto waamke alafu wazee wetu wapate kukaa. Mzee Andrew na Bi Christina.
Watoto waamke,
Watoto waamke alafu wazazi wakae.
Jamani, watoto vipi? Yaani wazazi wenu wamesimama kabisa, nyewe mmekaa.
Watoto wazazi washafika hapa.
Basi wazazi wasimame, endelea tu hivyo hivyo.
Wazazi watasimama kama
Watoto njoo mwawekee wazazi wenu viti.
Watoto lazima mwaweke wazazi wenu viti.
Bibi akae wapi? Bibi akae wapi?
Wawekee viti wazazi wenu wakae.
Watoto lazima mwamke, wa bibi kae. Ndio heshima.
Sasa hivi viti wameletewa watoto.
Hivi vitu wameletewa watoto, lakini vya wazee ndo tayari hivyo hapo. Safi kabisa.
Sasa watoto mnaweza mkakaa.
Sasa watoto wapewe vitu vyao.
Watoto sasa mnaweza kukaa. Viti vyenu ni hivi.
Hata kama vipo vistuli viko huko, wewe wape, haina shida. Kabla yote, wazazi ambao ni mzee Andrew na Ma Christina wanataka
Watambue watoto wao, maanake watoto itabidi waende pale kwanza wapate kusalimia wazazi wao. Alafu uwezi ukaenda kwa baba na mama mikono mitupu, lazima uende na chochote. Na hapo lakini pia jiandae. Mzee Andrew wakati mwingine anaumwa pale, anakuwa na shida shida kidogo, anataka huduma za matibabu, lakini vocha nini anataka. Kwa hiyo mtoto ukienda kumsalimia baba na mama lazima uende na chochote. Sasa tutaanza na mtoto mkubwa, kwa sababu inaonekana hawajajitambua watoto ni akina nani. Mtoto mkubwa wa Ma Christina na Ta Andrew anaitwa Kevin. Kwa hiyo Kevin, tunaomba uende kwa wazazi ukawasalimie. Yawezekana ukapewa na ujumbe na baraka hapo hapo. Lakini hatujaona salamu, tumeona unaweka tu, lakini kwa hiyo baba usalimiwe. Eti samahani, lazima tusikie
Mba tata.
Omulege agandi.
Mba mama Kevin.
Sasa huyu mtoto wa kwanza anarithisha tabia kwa watoto wanaofuata. Inaonekana mtoto wa kwanza ana nidhamu, anaenda kusalimia. Sasa yawezekana na watoto wanaofuata lazima warithi mtoto wa kwanza anafanya nini. Bila shaka pale tutamuona muda si mrefu, tutamuona Longino anaenda kumsalimia baba na mama, na baada ya pale nafikiri kuna mtu mwingine tutaona pia heshima yake ataenda kuwasalimia pia wazazi. Yawezekana wakakutana wote kwa pamoja hapo nyumbani au mmoja akatangulia. Hebu tuone sasa.
Sasa Kevin mwanangu, mwana wange, umeoa, ulioa wewe, umekuja peke yako, tina mkazi. Sasa nakupiga faini.
Mimi baba Kevin naimjua, nilikuwa nikimpa chochote anapokea. Unasikia? Nasema nataka kusema nafikiri ni wewe ni baba wa kambo. Kwa sababu baba anapokea chochote ambacho, na baba hakupigi faini kwa sababu hujampa kitu.
Umemuita baba wa kambo.
Tumesikia? Kwa hiyo lazima tukubaliane.
Yaani umemuita baba wa kambo?
Ndio.
Jamani.
Hey.
Hajakataa alichopokea, anataka mkeo yuko wapi?
Nasemaje? Lakini amenipiga faini.
Hujamleta mke.
Lakini
Mletee mke.
arudishe hela zangu kwanza. Tumia ujanja hapo ulipo. Silipi mara mbili. Wasikia? Tukubaliane.
Tufanye hivi, hauna adabu basi kaa. Longino,
Mba mzee Upara. Mba mama Kevin.
yeah, huyu yuko vizuri.
Mtoto wa rushwa huyo.
Adabu hana adabu. Grace, na ninajua Grace ana mume na yupo hapa. Leidon Bwana Ilege.
Osivege.
Wewe mwani upate.
Sasa enayeja atene mukazi ya mugambira leta omukazi lwakiti amuleta mbwenu enayeja no ali mukazi tiwabatia baza omusaija anga omukazi neja wenka muwala wawe yeja wenka. Okay, omusaija ali amirimu rwa mukaga nili masimba aja kwija otegera mwaga. Baada yao okay, kuna watoto wa watoto wa mdogo wake wa mzee Enli. Sasa mzee Enli mwenyewe nafikiri ametoka. Watoto wake abakweta swento wale wanaokuita ba mdogo. Sasa nafikiri yupo mmoja atakuja kesho kukutembelea. Sawa? Anaitwa kuna Jackie. Jackie yuko wapi kwanza? Maana yuko wapi Jackie? Atakuja kesho, lakini kesho ndio ishafika. Jackie aje akamsalimia baba mdogo wake. Barongo, Mombeki, waje kwa pamoja wote.
Mombe.
Waje kwa pamoja. Njoo kwa baba mdogo, maana Baba mkubwa.
Kwa ba mkubwa.
Okay. Kina Wile, akina Buberwa, akina Jackie, akina Mombeki, akina Barongo, akina Njera ni watoto wenye heshima sana. Wamefundishwa na baba yao na mama yao. Kwa hiyo nafikiri pia baba mkubwa ana malezi ameyapitisha kupitia kwenda kwa mdogo wake, lakini pia kwa watoto hao. Kwa hiyo watakuja kwa pamoja kuja kumsalimia baba mkubwa wao. Kwa hiyo wote tunategemea sasa hivi wafike ili ratiba iende kwa wakati.
Shikamoo baba.
Mbona inami kidogo?
Batata.
Kitikanyia juu.
Wasibage.
Naomba nikate rufaa wito wa baba. Hawezi akawa anafundishwa kilugha wakati ni lugha yake ya nyumbani kabisa. Alafu kaomba kuongea na mimi Kiswahili, nimemsalimia kilugha kanijibu ndivyo sivyo, na mimi naomba niondoke ndivyo sivyo. Nagenda.
Mwani utazisikia.
Mbatata.
Agani.
Nabalembe.
Sasa inaonekana akina Buberwa na nini watakuwa wako kwenye shughuli zao binafsi kule. Kwa hiyo tu wako watakuja, lakini Angela nafikiri huwa na mume wake. Vipi, hujamuuliza habari ya mume wake au huyu vipi? Mapolonia, kuna dada yako, dada mdogo wako Mapolonia. Watoto wako unawafahamu? Wamekuja hapa, kwa hiyo watakuja kutembelea leo. Wataongozwa na Valeria, Lydia, Delphinus, Valena, Evodius, Agripina, Felia, Eudosia, Crispini. Yaani wote leo leo nyumba itajaa, mkeka atandika wa kutosha na viti kama vipo, makochi weka hapo. Wote waje kwa pamoja. Maana wanakuja kwa mjomba wao kumtembelea. Uguno hii.
Nabu. Nyegera.
Elewa.
Mjomba.
Mba. Osibege. Sibagi. Waguma. Ah. Jamani, Kiswahili kile. Mba. Ah, osibage. Nishasahau Kiswahili. Ukubwa kazi. Aganga. Wako. Nawe na uwe.
Ni mjomba wa Utamwebwa.
Shikamoo mjomba. Marahaba, marahaba. Karibu. Nyegera
Huku tunaomba, nafikiri akina Conrad na Godadi na Jackson wako mjini hapa watakuja kuwatembelea akina babu muda si mrefu. Kwa hiyo bila shaka wako karibu hapa. Kwa hiyo wanakuja kumwona mjomba wao na shangazi Ma Christina. Lakini huko na akina Eradius Tea na Menard pia nao wanajiandaa, inasemekana wamekuja kutembea, bado wako mbali huko, lakini wanaweza pia nao wakawa wanakaribia hapa. Eradius Tea na Menard.
Mjomba ulimu? Tulio. Mboina bankuletera kanyama meno kagakukirora kalya. Ndio. Ego. Wakola wakola. Mtu kamwana
Conrad Godadi na Jackson lazima tembelee babu, mjomba wenu na shangazi, maana shangazi anatamani aone kweli.
Waguma. Kiza.
Ya, aguma. Yes. Wa.
Kumare bolile muota.
Elewa.
Endelera ota.
Nagenderage.
Kutana.
Wakola wakola muno.
Eradius, Menard, Tea na wawe wanakaribia kwa mjomba, maana
Mba mjomba. Olala mota.
Elewa.
Waguma. Amota shangazi. Mba.
Mjuni Bina lazima pia mje kumuona mjomba wenu, maana haiwezekani ukae na mama bila kujua kwamba kuna mjomba wako. Mjuni na Bina.
Asalamu agaliyo nogendera ota nogenderage chei mire yego
Mjomba ulimu? Emba.
osibage uleleo twaguma tichama
Ale wako. Kina Valence, Beneti, Beda pia nao wawe waje kumuona.
Jomba ulimu? Mlimu.
Ulele moto.
Uleile wao.
Sukari aka. Unanywa sukari.
Wakola.
Nagira nze twantu kuramukya mjomba.
Mjomba mba.
Lege.
Waguma. Mbwenu amahela tingene. Tinyine mahela ntugira tuta. Wangana.
Tufanye haraka kwa ajili naona wajomba wako.
Mba mjomba.
Oleilege.
Guma.
Kuma.
Nogende.
Nishasha.
Nyibya bikanga kwa kweli chonka nakuletera makasukari.
Wakola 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 muno. Wakola waitu.
Mjomba ulio
Iyo nyegera. Unyegele.
Amili
Mchego.
kachumvi kidogo.
Wakola wakola.
Mba.
Olelege. Agandi. Nagumile.
Wajukuu wamekuja na kumuona babu, kumuona bibi na mzee Ndulu, kwa sababu najua amepumzika sana na amesalimiwa sana, amechoka. Kwa hiyo ametoa maagizo kwamba watoto wake lazima wahakikishe mama yao anakaa salama. Mama yao anakaa salama kwa maana kwamba ameagiza wajukuu walete vitu huko sokoni, amewatuma. Kwa hiyo alipowatuma akawapa hela. Sasa ile hela akasema watoto wangu ambao nimewazaa watakuja wamletee warudishie hela yenu ambayo mmeenda kununua vile vitu. Kwa hiyo hivi vitu vitakombolewa ili viende kwa Mama Christina. Kwa hiyo watoto wote akina Kevin, akina Grace, akina Vale, wote wanaoita mjomba wanamuita nani, waje wakomboe hivi vitu vyote viende kwa Mama Christina. Mama Christina unaona yupo anatafuna kahawa tu hapo, mpaka ana hata sukari, ana hata nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote lazima vikombolewe viende kwa Mama Christina. Thamani yake wanasema bado inapungua kidogo, bado inapungua kidogo ili Mama Christina aende. Wote wamekimbia. Sasa watoto hawapendi wazazi wao. Sasa bibi Mama Christina, bibi aliyakulie mwana naye bwana kureba kuno. Sasa wamekukabidhi vitu vyote watoto wako kwamba usihangaike wala usiteseke. Mzee Ndulu ameenda kutembea sasa hivi, ameenda safari. Kwa hiyo akirudi atakukuta una shibe ndani ya nyumba, kwa sababu vitu vyote vipo kwa ajili yako. Otaligenda kusaba kusabiriza ombatani, watoto wako wamekununulia. Kwa hiyo wajukuu watakusaidia, watakubebea, watakupeleka nyumbani kwako.
Tumemaliza.
Naomba tuwashukuru wajukuu zetu.
Watoto waje wapokee, watoto waje wapokee hivi vitu waende navyo.
Wakati wanajiandaa kucheza ngoma, naomba sasa tumruhusu mama na bibi aweze kuwasha mshumaa, na watoto naomba tuje sasa hapa kwenye kaburi. Basi niombe tuambatane na mama kama ataweza. Mama urashobora? Yes, na baba. Tusindikize wakati tunapeleka zoezi la kuwasha mishumaa. Studio, nyimbo za kuomboleza kwanza, baadaye wajukuu watakuja kucheza. Nyimbo za kuomboleza kwanza, studio. Nyimbo za kuomboleza kwanza. Watoto tuambatane na mama, tuambatane baba kwa ya kuwasha mishumaa.
Kaniumba mwili na roho, kanipa uhai na nguvu, lazima nimsifu yeye, ingawa mimi ni mnyonge, lazima nimsifu Mungu wangu. Nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake, nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake. Kaniumba mwili na roho, kanipa uhai na nguvu, lazima nimsifu yeye, ingawa mimi ni mnyonge, lazima nimsifu Mungu wangu. Nayakabidhi na maisha yangu yawe